Gangana Info Channel. Subscribe now.
Naitwa Adrian Nyangamale, ni rais wa Shirikisho la Sanaa za Ufundi Tanzania. Niko hapa airport nasafiri kuelekea Abidjan, Ivory Coast. Naenda kuhudhuria mkutano mkubwa wa taasisi zinazoshirikiana na UNESCO. Ni mkutano ambao unafanyika katika jiji la Abidjan, na mimi kama mwakilishi wa Athelo Network kanda ya Afrika Mashariki, uteuzi ambao nimeupata hivi karibuni, ninaenda huko kuwakilisha taasisi hii ambayo ni kiungo cha wasanii na taasisi za sanaa na kiutamaduni. Mkutano huu ilibidi ahudhurie rais wa Athelo Network Babla Ndiaye wa Senegal, lakini amepata udhuru, kwa hiyo akaniomba mimi nikamwakilisha. Kwa naenda huko kama mwakilishi wa Athelo Network, lakini vile vile safari yangu hii baada ya mkutano nitahudhuria tamasha kubwa la utamaduni na sanaa inaitwa Masa. Masa ni kati ya matamasha makubwa sana kule West Africa. Kwa hiyo nitapata muda wa kujifunza, kuchanganyika na wenzangu, lakini vile vile kupata uzoefu wa namna mbalimbali za kuandaa matamasha makubwa ya kimataifa. Nikiwa rais wa Shirikisho la Sanaa za Ufundi Tanzania, nitahakikisha pia natangaza shirikisho, natangaza pia nchi yangu Tanzania, utamaduni wetu na pia utalii wetu. Nichukue nafasi hii kwa mara nyingine kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mama Daktari Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa namna ambavyo amefungua nchi na sisi tunapata fursa ya kuchangamana na wenzetu katika mataifa mengine. Ni jambo kubwa, ni jambo jema ambalo serikali inafanyia, na sisi kwa kweli lazima tuunge mkono. No swali. Nitoe wito kwa wasanii wote hususan wa sanaa za ufundi kwamba fursa zinaendelea kufunguka. Kama mnavyojua juzi juzi tu tumetoka kwenye maonyesho makubwa pale India, lakini pia kuna maonyesho mengine ambayo tunatarajia kushiriki, kwa mfano Canada mwezi wa 5. Kwa wito wangu ni kuendelea kufanya kazi kwa bidii, kufanya kazi kwa ubunifu, kazi zenye ubora ambazo zinaweza kushindana katika masoko yote, masoko ya ndani na kimataifa. Wawe tu na amani kwamba shirikisho lao, Shirikisho la Sanaa za Ufundi Tanzania, hatulali usingizi kuhakikisha tunafungua fursa ndani na nje ya nchi ili wasanii wa sanaa za ufundi wakapate kufanya biashara. Sanaa hii ni kazi na lazima tulipe sote. Kwa hiyo machache nitoe shukrani za dhati. Na nashukuru wote ambao wamenialika kuhudhuria mkutano huu mkubwa, vile vile na tamasha hili kubwa kabisa barani Afrika. Vile vile Mungu akijalia napata fursa pia kutembelea katika ofisi za Athelo Network huko Bamako, Mali. Inategemea na muda, tutapeana taarifa inshallah.
Gangana Info Channel. Subscribe now.